Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Raka Kadash. Yahawa ni jina la Mungu, Bahashem ni kwa jina la Yahawashai ni jina la mwanawe wa pekee mnayemwita Yesu Kristu bila kujua. Bahashem ni kwa jina la Raka Kadash ni Roho Mtakatifu kwa lugha takatifu ya Kiebrania tunaita Rashawan Kadash. Heshima maradufu ni kwa wazee wote na mitume wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Amani na salamu ni kwenu kaka zangu wa GMS mnaopambana pande zote za dunia kufikisha ukweli huu ili kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu amenipa neema ya kufanya somo na kuendelea kulijenga hekalu la kiroho kama ambavyo wamekuwa wakifanya kaka zangu wengine wa GMS. Leo nitakuja na somo ambalo limetokana na tunasema inspiration kutoka kwa Elder wa Daily Edification. Channel yake inaitwa Elder Daily Edification, nafikiri inaitwa Elder Lakha kama sijakosea, kama nimekosea Salak, lakini channel yake ya YouTube inaitwa Daily Edification. Alifanya somo ambalo na mimi nikaona nilirudie, linaloitwa, yeye aliliita Five Biblical Facts that Esau is so called white man, au kwa Kiswahili tunasema kwamba hizi ni tunasema ushahidi, shahidi tano za kibiblia zinazoonyesha kwamba Esau ndiye huyu anayejiita mzungu, kwamba tunaposema Esau ndiye huyo anayejiita mzungu. Kwa leo nitaenda kuthibitisha kwamba anayejiita mzungu ndiye Esau wa kwenye Biblia, au utasema ni kaka yake na Yakobo au ndugu yake na Yakobo ambao walizaliwa mapacha kwa Isaac kupitia Rebeka, lakini ameamua kujificha kwenye majina mbalimbali. Leo hii anajiita white man, anajiita mtu mweupe, lakini pia anajiita mzungu kwa lugha ya Kiswahili huku tumezoea kuwaita wazungu, lakini kwa lugha ya Kiingereza anajiita white man au white man. Okay. Lakini ukweli ni kwamba yeye ni Esau au jina lingine anaitwa Edomite. Esau Edom. Kwa hiyo zifuatazo ni tunasema ni thibitisho tano za kibiblia kwamba anayejiita mzungu ndiye huyo Esau, au tunaweza kusema pia ndiyo Ibilisi au shetani mwenyewe anayezungumziwa na Biblia. Kwa hiyo sababu ya kwanza atasema kwanza, he is not white. Yeye sio Esau, sio mzungu kama au mtu mweupe kama anavyojiita, kwa sababu atasema hakuna mwanadamu mweupe. Okay. Kwa nini amejiita mweupe? Amejiita mweupe ili kuficha identity yake, asijulikane kama yeye ndiye Esau. Hakuna mtu mweupe kama maziwa, hakuna mtu mweupe kama mashati ya shule ya msingi, hakuna mtu wa namna hiyo. Hakuna mtu mweupe kama chaki zile nyeupe zile za kuandikia ubaoni. But Esau yeye alizaliwa akiwa mwekundu, amezaliwa akiwa mwekundu. Hata ukiwaangalia wazungu wale sio weupe, wale ni wekundu. Okay.
Wale ni wekundu, sio weupe, ni wekundu na violet of red. They are red and not white. Kwa nini sasa wanajiita white? Ili kuficha identity yao, wasijulikane kwamba wao ndio Esau Edom. Okay. Ndio maana wanajiita weupe, lakini wao sio weupe, wao ni wekundu sawasawa na Esau, ambaye pia naye alizaliwa akiwa mwekundu. Okay. Hiyo tunaenda kuipata kwenye kitabu cha Genesis, kitabu cha Genesis 25, Mwanzo 25, inaweza kuanzia 21, lakini kama hii tu nini tunaweza tukaanzia 24. Mwanzo 25 na 24 nasema, siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Unaona, hii inaelezea historia ya kuzaliwa kwa Yakobo ambaye alikuja kutengeneza taifa la Israeli na Esau au Edom. Esau Edom ambaye yeye baadaye ndo akaja kutengeneza hili taifa wanaojiita sasa hivi ni watu weupe, lakini wao sio weupe, wao ni wekundu. Ukita ukiwaangalia, they are not white, they are red. They are not white, they are red. They are not white like a paper, sheet of paper. Ile tunaoandikia mitihani, hapana, sio weupe kama maziwa, wale ni wekundu. Okay. Hakuna mtu mweupe duniani na wala hakuna mtu mweusi duniani. Kuna watu wekundu na watu brown and their varieties. Nasema shades of brown and shades of red, varieties of red. Okay. Wengine wanaelekea kwenye pinki, lakini wote hao ni wekundu. Watu wa brown wanaweza kuwa dark brown, light brown, lakini sio mweusi. Mtu hawezi kuwa mweusi kama mkaa. Mtu hawezi kuwa mweusi kama lami. We are brown na wao ni wekundu. Kwa nini wanajiita weupe? Kuna kitu kinachoitwa white supreme. Ni kutaka kuficha identity yao ili wasijulikane kwamba wao ndio kina Esau. Kwa nini hawataki kujulikana kama wao ni kina Esau? Kwa sababu Mungu alishasema anamchukia Esau, na pia Biblia imesema Esau is a wicked. Kwa hiyo hawataki kuonekana kama wao ndio waovu wanaozungumziwa kwenye Biblia, ndio maana wanajificha kwenye majina mengine, mara wajiite watu weupe, wajiite wazungu na vitu kama hivyo, lakini wao ndio watu wekundu, they are Edom, they are Edomites, ndio taifa lao Edomites. Okay. They are ascendants, descendants of Esau. Wao ni descendant of Esau, uzao wa Esau ambao alikuwa ni mwekundu. Kwa hiyo na wao ni watu wekundu hata kwa kuangalia. They are not white. Hiyo ndio proof ya kwanza kwamba Esau is that so called white man. Wale wanaojiita wazungu au white man, hao ndio Esau. Kwa nini? Kwa sababu they are not white but they are red, the same as Esau their father, okay, their forefather Esau au Esau. Okay, lakini unaweza ukasoma hiyo hiyo Mwanzo 27, tunaweza kusema Mwanzo 27 na Mwanzo 27 na Mwanzo 25, mstari wa 30. Mwanzo 25 na 30 nasema, Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edom. Okay. Kwa Esau pia aliitwa Edom. Edom ilikuwa inamaanisha nini? Edom ilikuwa inamaanisha ukienda kwa Kiebrania Edom inaitwa Adawam, ambayo Adawam means red. Okay. Kwa Esau jina lake lingine ni Edom, ambayo linamaanisha nyekundu au mwekundu, au red, adawam. Adawam. Okay. Kwa Esau pia jina lake lingine ni Edom, ambalo linamaanisha ni mwekundu, na kule tuliona kwenye ile Mwanzo 25 na 24 pia alizaliwa akiwa mwekundu, hivyo wakamuita jina lake Esau. Na jina lake lingine ni Edom. Edom means what? Inamaanisha ni mwekundu, mtu mwekundu anaitwa nani? Anaitwa Edom au Esau. Kwa wazungu wanaojiita watu weupe au wanaojiita hiyo hiyo wanajiita wazungu, white men, they are not white but they are red. Kwa nini wanataka kujulikana kama watu weupe? In order to, ili wafiche identity yao. That's number one fact. Hiyo ndo fact ya kwanza. Why who are so-called white men are Esau in the Bible. Number two, fact namba mbili ni kwamba they are wicked and they created wicked society. Kwa sababu Esau kwenye Biblia anajulikana kama a wicked. A wicked. Esau is wicked. Na wao ndio walitengeneza this a wicked society. Sasa ukijiuliza hapa duniani watu gani ni waovu zaidi? Watu gani wanatengeneza hii a wicked society? Ni Esau. Ni Esau au mzungu. Kwa sababu Biblia inasema dunia imekabidhiwa mikononi mwa mwovu. Leo soma Ayubu 9 na 24. Ayubu 9 na 24 inasema dunia imetiwa mkononi mwa waovu, yeye afunika nyuso za waamuzi wake, kama si yeye ni nani basi? Au kwa Kiingereza anasema the earth is given to the end of the wicked. Dunia imekabidhiwa mikononi mwa mwovu sasa hivi ukiangalia. Kwa hiyo dunia sasa hivi iko mikononi mwa nani? Mikononi mwa wazungu. Na wao ndio waovu. And who is wicked? Esau is wicked. Biblia inasema Esau is wicked or Edom is wicked. Sasa kwenda kuitafuta hiyo thibitishe kwamba Esau is wicked, na dunia inasema dunia imekabidhiwa mikononi mwa mwovu. Let's check it. This is Malachi, hiki ni kitabu cha Malachi 1 and 4. Inasema whereas Edom says we are impoverished, but we return and build the desolate places, that say the Lord of hosts. They shall build, but I will throw down, and they shall call them the border. They shall call them the border of wickedness, and the people against whom the Lord has indignation forever. Okay. Kwa hiyo Biblia tunaweza tukasoma kwa Kiswahili, lakini Edom ameitwa ni mpaka wa uovu. Okay. Mpaka wa uovu. Biblia inamuita Edom ni mpaka wa uovu. Na tumesema hao waovu ni kina nani? Waovu ni wazungu, kwa sababu Biblia inasema dunia imekabidhiwa mikononi mwa mwovu. Inasema japokuwa Edom asema, japokuwa Esau asema, japokuwa wazungu wanasema tumepondopondwa, lakini tutarudi na kujenga mahali palipoachwa hali ya ukiwa. Bwana wa majeshi asema hivi, wao watajenga, bali mimi nitaangusha, na watu watawaita mpaka wa uovu, na watu wa Bwana watawaghadhibikia milele. Okay. Esau ataitwa mpaka wa uovu. Ndio maana akasema fact number 2, why tunasema so called white men are Esau in the Bible because they are wicked, and this world has given into the hand of the wicked. And who is wicked is Esau. And who has given who has a power now in this world, with this world, is white man. Wazungu ndio wana mamlaka na hii dunia sasa hivi imekabidhiwa mikononi mwao. Wao ndio wanaweza wakaamua chochote, okay, kwenye dunia sasa hivi. Na Biblia inasema dunia imekabidhiwa mikononi mwa mwovu. Na nani mwovu? Biblia inasema Edom ataitwa mpaka wa uovu. Kwa hiyo unaweza uka connect dot hapo. Fact number 2. Fact number 2 anasema his blessing is a sword and a destruction. Yeye baraka yake alipewa ni upanga. Tunaweza kusoma kwenye Mwanzo 27, tunaweza kuanzia mstari wa 39. Mstari wa 39 inasema Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako. Ngoja tuanzie mstari wa 38. Anasema, tuanzie mstari wa 38 anasema Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu babangu, nibariki mimi nami e babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako. Is the fatness of the earth. Wewe utakuwa unakula manono. Unaona sasa hivi wao ndio watu wanaofaidi kuliko watu wote hapa duniani, wazungu. Wao ndio wanafaidi kuliko watu wote hapa duniani. Angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao, na penye umande wa mbingu utautoka juu. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongo lake katika shingo yako. Kuna kipindi tulikuwa tunamtawala Esau, tulikuwa tunawatawala wazungu. In the time of dark age, dark ages, tulikuwa tunamtawala mzungu, lakini baadaye akaponyoka, ndo akaanza kututawala na sisi. Akaishi kwa upanga, vita, unyang'anyi, hizo zote ndio upanga huo. Akatumia upanga wake, vita, akatawala mara vita ya kwanza, mara vita ya pili, ni upanga. Unaona, aenda huku na huku, teka watu, kuua watu, kusababisha machafuko sehemu mbalimbali, Libya, wapi wapi, Iraki, wapi, kote duniani. Unaona, ili aweze kuishi na kupata nguvu. Kwa alipata nguvu kwa kutumia upanga, vita, machafuko, wizi na vitu kama hivyo, ubabe. Check, tazama Marekani alijipatiaje nguvu zake? Kaenda kupiga kila sehemu, piga Iraki, piga Irani, piga Libya, piga Syria, na sehemu mbalimbali ili kujipatia kuishi. Unaona, kwa upanga wako wewe utaishi. Kwa another blessing ya watu ya Esau au watu wanaojiita watu weupe ilikuwa ni destruction na upanga. Lakini another point is he has blasphemed a Godhead. Afanya makufuru, fanya makufuru kwa Mungu, Yahawa, akafanya makufuru kwa Yahawashai, akafanya makufuru kwa Roho Mtakatifu Rakakadashi, akijua kabisa Yahawashai sio mzungu, lakini yeye akakwambia kwamba Yahawashai ni mzungu. Akabadilisha mitume wote, akaweka yeye mitume wote ni wazungu, mpaka akaenda mbali zaidi akasema Mungu pia ni mzungu. Umeona, hiyo yote ni makufuru. Akasema malaika pia nao ni wazungu. Ndio maana ukiangalia picha mbalimbali ambazo Esau amezichora au wazungu wamejichora, kila picha, picha ya Yesu ni mzungu, picha ya Malaika ni wazungu. Huwezi kukuta pale Mchina, huwezi kukuta pale Mjapan, huwezi kukuta pale Muhindi, huwezi kukuta pale Masai. Malaika wote ni wazungu, mitume wote ni wazungu, kila kitu ameweka ni wazungu. And that is lie, that is blasphemy. Amekufuru kwa hilo, amekufuru Mungu. You can check this one. Yeah. Akakuletea hii picha hapa. Akakuletea hii picha hapa. Akakuletea hii picha pale, akwambia huyu ndio Yahawashai. Nywele laini, mzungu. Akwambia huyo ndio Yahawashai, Jesus Christ. Akwambia huyo ndio Yahawashai, of which Jesus Christ alikuwa ni Mungu aliyetengenezwa na tunaita Ptolemy the First, akiunganisha Mungu ya Kigiriki na Mungu ya Misri kina Apis, Jesus Christus, Jesus Christus, Jesus Christ, akawapa watu wa mwabudu, akasambaza hiyo dunia nzima. Hiyo ni makufuru. Yahawashai sio mzungu. Yahawashai anatakiwa aonekane kama huyu brown. Anatakiwa aonekane kama huyu a brown colored man with a wool hair, nywele kama za sufu. Unaweza kwenda kusoma kwenye Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 1 mstari wa 7, no. Ufunuo wa Yohana 1:15 inasema kuanzia mstari wa 12, nikasema nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofunika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu kwa titini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. Like this one. Kama huyu unaona nywele zake zilivyo. Okay. Kwa nywele za Yahawashai au mnamuita Yesu zinatakiwa zionekane kama hivi. And not like this one. This is not a wool hair. Hizi nywele ni laini. Haziko kama sufu. Okay. This is a straight hair, not a wool hair. Okay. Nywele za Yahawashai au mnamuita Yesu bila kujua hazitakiwi kuonekana kama za huyu hapa. Zinatakiwa zionekane kama za huyu hapa. Okay. Ndevu, nywele. Endelea. Mstari wa 15, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kama kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana. Unajua shaba? Unajua shaba? Shaba it is like this. Brown like this one. Hii ndio shaba au brass inaitwa au copper. Okay. Unaona? Unaona? Sisi ndo tuna watu weusi au wanaoitwa watu weusi ndo wana miguu ya rangi ya namna hii. And not, sio kama huyu. Huyu. Umeona? This is a red man, not a brown, not a black. Okay. Lakini yeye sasa akabadilisha hayo yote. Akaweka kila kitu ni mzungu. Kila kitu ni mzungu. Malaika wazungu, kila kitu wazungu, watu wazungu, which is That is a blasphemy. Hiyo ni kukufuru. Anakufuru. Hiyo ni kufuru. Funua Yohana 13:6. Funua Yohana 13:6 akasema, akafunua kichwa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake, akabadilisha jina la Mungu kwamba anaitwa Yehova, anaitwa Yahwe, sio anaitwa God, sio anaitwa nani. Akabadilisha jina la mwanawe pekee, akamuita Yesu, amuita Jesus Christ, wakati jina yake anaitwa Yahawashai. Hayo ni matukano, that is blaspheming kwa Mungu. Pia aka blaspheme makazi yake, na wao wakao mbinguni, malaika, akasema malaika wote ni wazungu. Mara akwambia malaika wanapana mabawa kama vindege, mara akwambia malaika kama vitoto vidogo. Mpaka siku hizi malaika wanawake nao wanaitwa malaika. That is blasphemy. Hiyo ni blasphemy. Hiyo ni kufuru kwa Mungu. Hiyo ni kumtukana Mungu. Mwisho wa siku naye pia akajiita Mungu kwa sababu anakaa pale makao ya Mungu. Lakini ni nia ya tano kwamba he will be a top ruler in these last days. Hizi siku za mwisho yeye ndo atakuwa anatawala pale juu. Hiyo ndio fact ya mwisho kwamba Esau ndio mtu anayejiita mzungu. So nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumeelewana. With that I would say shalom. Let's move on the next one.